Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naomba nikukaribishe katika mafundisho ya urafiki, uchumba hadi ndoa, na nikukaribishe sana. Mafundisho haya yanahusu sana vijana, wavulana na wasichana, na nikuombe unapoendelea kufuatilia mafundisho haya ya urafiki, uchumba hadi ndoa, ninaamini kabisa yatakusaidia sana kwenye maisha yako, na hasa wewe ambaye unataka kuingia kwenye mahusiano ya uchumba, lakini pia au umeshaanza, na kupitia mafundisho haya yatakusaidia sana kufika mahali kuona kwamba je, ulichokianzisha ni sahihi au ulichokianzisha sio sahihi. Lakini pia unapoendelea kufuatilia video hii, ni kuombe usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele, na ukisha subscribe basi uweze kushare na watu wengine ili waweze kufaidika na masomo haya. Leo nitafundisha juu ya kichwa mada inayosema uchumba ni nini? Uchumba ni nini? Mwanzo kabisa mada iliyopita ilikuwa inazungumza kabla ya kuanza uchumba. Mada ya nyuma ilikuwa inazungumza kabla ya kuanza uchumba. Na hii nitafundisha uchumba ni nini. Na nitasimamia kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 6 ile aya ya 48. Luka Mtakatifu sura ile ya 6 aya ile ya 48 inasema, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri juu ya mwamba. Uchumba, nimesema uchumba ni nini? Uchumba ni muda wa kujitayarisha kabla ya kuingia katika ndoa. Uchumba ni muda wa kujitayarisha kabla ya kuingia katika ndoa, ambao mfano wake ni kama hiyo nyumba ambayo nimeisoma. Uchumba ni muda wa kipindi cha kujijenga misingi ya ndoa na nyumba ya wale watakaooana baadaye. Uchumba ni muda wa kipindi cha kujijenga, kujijenga msingi, ule msingi imara mapema wa ndoa na nyumba ya wale watakaokuwa wameanza kuishi baadaye. Na tunaona sasa msingi huu ni kama huu mfano ambao nimesoma katika Injili hii ya Luka Mtakatifu. Na kuna mambo kadhaa ambayo yanatakiwa kufanywa au kufuatwa. Moja, wakati wa uchumba, wachumba hupata nafasi ya kumfahamu yule ambaye amepewa na Mungu ili kuwa mwenzi wa maisha hapa duniani. Lazima umfahamu kwa kina na uwe ufanye utafiti na uchunguzi kwa kina. Lakini mbili, wakati wa uchumba ndio muda wa kujenga tabia. Ndio muda wa kujenga tabia, heshima ya ndoa, familia, nyumba. Yaani maana yake hiyo nyumba inatakiwa ijengweje. Hapo ndipo mahali papo pa kuonyesha, pa kuonekana, pa kuona na kuangalia tabia ya ule mtu ambaye unataka kumwoa au kuolewa, heshima yake ambayo lazima ufike mahali upime. Na tunasoma katika Luka, Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 28 na hata ule Mstari wa 29 unapata hayo maneno. Lakini pia ndoa, jambo la tatu, ndoa yako itaonekana mbele za watu kufuatana na vile ulivyoijenga msingi. Ndoa yako itaonekana mbele za watu kulingana na vile ulivyojenga msingi wake. Inatokea mara nyingine kukomaa jengo lote, kubomoa jengo lote la nyumba na kuanza kujenga upya. Ni kweli, usipoanza na msingi vizuri na nyumba ikajengwa na ikaonekana kwamba haifai, yani kubomoa kwake kuja kujenga tena ni ngumu sana. Kwa hiyo cha msingi ni vizuri zaidi wewe ambaye unajiandaa kuingia kwenye ndoa, lazima utengeneze msingi vizuri. Tengeneza msingi wako vizuri unapoanza kuingia kwenye hatua hii ya uchumba. Ujenge msingi wako vizuri, fanya utafiti vizuri na ujiridhishe kwamba hakika ninachotaka kuamua ndicho sahihi. Sasa ili baadaye uje uwe na maisha mazuri katika ndoa yako. Lakini jambo la pili ambalo nataka nizungumze na wewe unanisikiliza, kijana wa kike na wa kiume, njia muhimu za kutafuta mchumba. Njia muhimu za kutafuta mchumba. Lazima uwe makini sana katika kupata njia za kutafuta mchumba. Kuna njia nyingi sana za kutafuta mchumba hapa duniani. Zipo njia nyingi, lakini zipo njia sahihi na kuna njia zisizo sahihi. Zipo njia sahihi na kuna njia zisizo sahihi kwa ajili ya kutafuta mchumba. Mfano, mtu anaanza kuishi na mwanamke, Mtu anaanza kuishi na mwanaume kabla ya ndoa kufunga. Hizo njia ni mbaya, hizo njia sio sahihi. Mtu anaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa kufungwa. Hizo njia sio sahihi na zina madhara makubwa sana mtakapofika mahali mmeoana, mko ndani ya nyumba, mko ndani ya ndoa. Zina madhara makubwa sana. Na mara nyingi wataalamu wamesema hivi, sikiliza, wamesema hivi, wale ambao wameanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, mkishaingia kwenye ndoa, wataalamu wanasema hivi, hakuna anayemwamini mwenzake tena. Yaani kila mtu anafika mara anasema, huyu kama alinipa kipindi kile wa uchumba, hivi kweli hakuwa muhuni? Ninamwaminije? Kama huyu alinipa wakati wa uchumba, ninamwaminije leo? Hivi hawezi kuendelea kuwa muhuni? Kwa hiyo hakuna anayemwamini mwenzake mkisha fanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo njia sahihi ni zile ambazo kuto kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Yaani hakikisha kwamba hufanyi mapenzi kabla ya ndoa. Hizo ndiyo njia sahihi. Naomba niseme kwamba njia sahihi ambazo zinatakiwa ni njia zile ambazo unatembea katika maandiko ya Mungu. Ni njia zile ambazo unafanya maombi. Ni njia zile ambazo unaishi kwenye uchumba na hofu, kuto kuanguka, kuto kufanya mapenzi. Hizo ndiyo njia sahihi. Hizo ndiyo njia sahihi. Na ukisoma Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoilinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mungu huruhusu hali ya kutaka kuoa moyoni kwa kijana au kwa msichana. Hamu ya kutaka kuoa au kuolewa ni hali iliyoumbwa na Mungu mwenyewe katika maisha ya mtu. Na ukisoma Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 2 unaona hayo maneno. Na ukisoma Mathayo mlango wa 19 mstari wa 4 mpaka wa 5 unaona hayo maneno. Kwa hiyo hamu hiyo moyoni mwako Mungu huitumia kujenga nyumba iitwayo ndoa.
Hiyo hamu iliyo nayo kwenye moyo wako. Katika maisha ya kijana au msichana, hamu hiyo inapoanza kujitokeza katika maisha yake, anapaswa kuwa na mambo kadhaa ya kufuata. Moja, amshirikishe Mungu hali hiyo ambayo ipo ndani yake. Mshirikishe Mungu hiyo hali ambayo iko ndani yako. Lakini jambo la pili, awe wazi mbele zake Mungu. Yaani uwe wazi mbele ya Mungu. Kumsikiliza Mungu zaidi ili uone kwamba Mungu anafanya nini. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nikushirikishe, hatua za kutafuta mchumba. Hatua za kutafuta mchumba. Hatua za kutafuta mchumba ziko za aina nyingi, lakini nikupe chache. Hatua ya kwanza, weka shauku ya moyo wako kwa Mungu wako katika maombi. Weka shauku ya moyo wako kwa Mungu katika maombi. Na Mwanzo mlango ule wa 29 mstari wa 16 hata ule mstari wa 20. Unaona kabisa Labani alikuwa na binti wawili. Jina la mkubwa aliitwa Lea na jina la mdogo aliitwa Raheli. Anasema hawa waliweka shauku kwa Mungu walipotaka kuolewa. Kwa hiyo unahitaji kuweka shauku kwa Mungu unapotaka kuolewa. Ukisoma hata kitabu cha Esther mlango ule wa 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye Esther akapata neema na kibali. Binti, unahitaji kupata neema na kibali kwa Mungu. Sio swala la kukurupuka tu. Unahitaji kuwa makini unapohitaji kupata mwenzi wa kuishi naye. Lakini uombe yule aliye furaha, uombe yule aliye furaha ya moyo wako. Unapofurahia moyoni mwako, mweleze Mungu vile unavyopenda mchumba wako au mke wako awe. Hili ni jambo la muhimu sana katika matayarisho ya kuoa au kuolewa au kuoa. Ili Mungu anapokupa mke, anapokupa mume, akupe aliye hitaji la moyo wako na si watu wengine. Hivyo epuka ushauri usiofaa kutoka kwa watu. Usipende kuomba ushauri. Usipende kuomba ushauri kwa watu. Omba ushauri kwa Mungu. Mweleze Mungu, mwambie Mungu kwamba mimi nahitaji namna hiyo. Na kuna mambo machache ambayo unahitaji kuyaangalia unapofanya hii hatua ya kutafuta mchumba. Maumbile yake. Maumbile ya yule unayemtaka. Kwa kawaida kuna mambo ambayo yanaweza kuwa kivutio kwako, wewe mvulana au wewe msichana. Wengine hupenda aina fulani za maumbile. Hivyo unapaswa kumwambia Mungu kuwa mvulana atakaye nioa au msichana nitakaye muoa awe na maumbile ya aina fulani, awe na maumbile haya. Yaani mwambie Mungu. Mwambie Mungu unataka waumbile lipi? Usiangalie wewe mwenyewe kwa akili yako na kwa hisia yako. Mwambie Mungu, naomba nitakaye olewa naye, nitakaye muoa awe wa umbile hili. Mungu anafanya na Mungu anajibu. Kimo chake cha yule anayetaka kuolewa naye au anataka kuoa naye. Sio wakati mwingine yani mwambie Mungu kwamba unataka kimo cha aina gani. Maana unaweza ukakuta wewe ni binti, wewe ni mfupi, lakini mvulana ni mrefu mpaka juu kabisa huko. Sasa hata ukitembea nakwambia yuko huku. Wewe huko unafika huko. Sasa omba Mungu akupe kimo kile cha kulingana. Na ndio maana unakuta wakati mwingine wengine waliooana unafikiri kwamba kama vile wanafanana vile, Yaani unafikiri kama yani kama wamezaliwa nyumba moja vile. Yaani sio warefu sana wala sio wafupi sana. Yaani hebu jaribu kufanya utafiti. Yaani wengi waliooana unakuta kama ni warefu wote ni warefu, kama ni wafupi wote ni wafupi, kama ni wanene wote ni wanene, kama ni wembamba wote ni wembamba. Sasa mwambie Mungu unataka wa kimo kipi yule unayetaka kumuoa. Mume atakaye kuoa atakuwa kichwa chako Katika maisha yako. Ukisoma Efeso mlango wa 5 mstari ule wa 23. Lakini pia mke utakayemuoa atakuwa ni mwili wako wewe mwanaume maisha yako yote. Ukisoma Efeso mlango ule wa 5 mstari ule wa 28 mpaka ule mstari wa 29. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini katika maamuzi ya kutaka kuanza kutafuta mchumba wa kukuoa au wa kukuolewa. Mungu akubariki sana. Fuatilia sana haya mafundisho, yatakusaidia sana. Naomba nikukaribishe, kama utakuwa na swali lolote basi nipigie kwa simu namba 0713 42 45 50, 0713 42 45 50. Na labda unataka ni kushauri au vyovyote vile, basi unaweza ukatoa comments zako na mimi nitaweza kukushauri. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mbariki binti huyu, mbariki kijana huyu mvulana ambao wanajiandaa hakika kuingia kwenye uchumba. Baba, katika jina la Yesu, walikuwa kwenye urafiki, sasa wanaingia kwenye uchumba. Mungu abariki na watunze na wawezeshe, ili Bwana Yesu atakapofika kuamua katika hatua hizi ambazo nimezifundisha, Mungu akaamue lile lililo sahihi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Pokea baraka. Bwana kubariki na kulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.